Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Bana, kupitia AYO TV na millardayo.com nataka ufahamu kuhusiana na kinachoendelea nchini China alipokwenda Miss Tanzania wa mwaka huu 2018, Queen Elizabeth Makune, ambapo ameenda kwa ajili ya mashindano ya Miss World mwaka 2018. Na of course mashindano hayo yanashirikisha jumla ya warembo 113 kutokea katika mataifa mbalimbali duniani. Karibu sana kwenye AYO TV Entertainment, and of course my name is Bina Kasembo. Fahamu kuwa washiriki 113 wamechaguliwa kuwania taji la Miss World mwaka 2018, ikiwa washiriki hao wametokea nchi tofauti tofauti duniani ikiwemo South Africa, Chile, Uganda, Hungary, France, Poland, Indonesia, Puerto Rico na nyingine nyingi. Na miongoni mwa mamis waliofanikiwa kuchaguliwa kuwania taji la Miss World mwaka 2018 kati ya warembo 113 ni pamoja na Miss Tanzania mwaka huu 2018 ambaye ni Queen Elizabeth Makune, ambaye jina lake linatajwa kati ya mamis watano wanaoweza kushinda taji la Miss World mwaka 2018. Mtandao wa Go Pageant imetaja warembo 15 tu kati ya 113 waliochaguliwa kuwania taji la Miss World mwaka huu kuwa ndio wana nguvu au ushawishi mkubwa, na kuna uwezekano mshindi akatoka katika top 15 hiyo iliyotajwa na mtandao huo. Of course Miss Tanzania mwaka 2018 Elizabeth Makune katika listi hiyo anashika nafasi ya 4, ikiwa nafasi ya kwanza inashikiliwa na Shrinkala kutokea Nepal. Nafasi ya pili inashikwa na Diana kutokea Puerto Rico, na nafasi ya tatu inashikiliwa na Natalia kutokea Russia. Na nikufahamishe tu kuwa mashindano hayo ya Miss World yanatarajia kufanyika Disemba 8 mwaka huu 2018 pale Sanya nchini China. Nikufahamishe tu kuwa Miss Tanzania Elizabeth Makune aliondoka nchini Tanzania Novemba 9 mwaka huu 2018 kwa ajili ya mashindano hayo, na kupitia mahojiano aliyoyafanya na AYO TV aliahidi kuleta ushindi huo na kusema kuwa atajibu maswali kwa lugha ya Kiswahili kama ilivyo kwa wengine wanavyozungumza lugha zao na sio Kiingereza, licha ya kuwa ana uwezo wa kuzungumza lugha hiyo. Okay, na hiyo ni good news kutokea nchini China. Tumtakie all the best Miss Tanzania wa mwaka huu 2018 Queen Elizabeth Makune, ili alete taji hilo la Miss World mwaka 2018 nchini Tanzania. Kwa stories na updates kama hizi, usisahau kutembelea kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini ili kuwa mtu wa kwanza kupata exclusive interviews kuhusiana na mastaa mbalimbali, usisahau kubonyeza subscribe button hapo chini, alafu kisha alama ya kikengele ili tu stories zinapoingia uwe mtu wa kwanza kuzipata. This is AYO TV Entertainment, and of course my name is Bina Kasembo.